Alhamisi nyingine na hapa ni Dar es Salaam, Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva ndo mimi nasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, popote pale mlipo. Moja kwa moja kama kawaida, tuende moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu Ibn Jabir Ibn Mruma, ambapo kwa kawaida kila siku na wakati mwingine kila wiki hutoa maelekezo maalum kwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mikoani. Leo Mheshimiwa, kama tunavyofahamu kwamba mengi yamefanyika kama ulivyosema wewe wiki iliyopita, mambo ambayo umeita tangible, yanayoonekana. Sasa ni lipi Mheshimiwa Katibu Mkuu unataka kuambia Waislamu na hususan mikoani kwa leo?
Niwapongeze kwa kweli, mikoani watu wanafanya kazi vizuri, hususan mkoa wa Mwanza. Niwapongeza sana mkoa wa Mwanza kwa juhudi kubwa sana wanazozifanya sasa hivi. Tuko nao bega kwa bega katika hatua za ujenzi wa zahanati katika kila wilaya. Na sasa hivi wanaandaa harambee kubwa ambayo itapelekea kupata fandi za kuendeleza zahanati hizo na vituo vya afya. Lakini pia mkoa wa Kagera hauko nyuma, uko vizuri na ndo champion walioanza harakati hizi, tunawapongeza sana. Lakini mikoa mingine michache bado na yenyewe ina juhudi hizo, lakini bado kuna mikoa ambayo bado imelala, na tunazidi kuwahimiza kwamba waamke. Na kuna mikoa mingine imebaki kwenye migogoro, kitu ambacho kwa kweli ni hatari sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, baadhi ya mikoa ipo hivyo kama ulivyosema. Sasa makao makuu BAKWATA makao makuu katika mazingira kama hayo huchukua au inachukua hatua gani kwa sasa?
Makao makuu tunadhima baadhi ya migogoro ambayo ilikuwepo kuhakikisha kwamba tunaimaliza ili viongozi waweze kufanya kazi vizuri.
Hatua hizo, hebu tupe mifano katika siku za karibu, ni wapi ambapo hatua zimechukuliwa na makao makuu kwa namna hiyo au kwa sura hiyo unayosema?
Tumetatua tatizo la uongozi uliokuwa Singida. Singida tunakumbuka kwamba kwenye mwezi wa 11 mwaka jana tarehe 28 viongozi karibu 9 wa halmashauri ya mkoa walifukuzwa au walisimamishwa na baraza la mashehe la mkoa kwa makosa mbalimbali. Tulikaa tukatathmini, tukatafakari, tukaangalia athari. Vikao vya halmashauri ya mkoa havifanyiki, bajeti haziandaliwi, kazi za utendaji hazifanyiki. Tukaona ni busara turudishe kwa baraza la mashehe la mkoa, liwaite wale viongozi na waombe radhi, lakini warudishwe. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, mimi kwa sababu viongozi wale ni wa kuchaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa BAKWATA, na mimi kama mkurugenzi, baada ya kupitia na kushirikiana na viongozi wa juu, tumeamua kuwarejesha wale viongozi wote. Lakini katika kuwarejesha lazima wazingatie nidhamu ya baraza la mashehe la mkoa. Baraza la mashehe la mkoa liwape onyo katika yale makosa yaliyotendeka. Lakini tumewaagiza viongozi wa baraza Singida, hasa viongozi wakuu wakae pamoja. Mwenyekiti wa mkoa ambaye ni shehe wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri na katibu, mjumbe wa halmashauri ya mkoa, halmashauri kuu, wakae pamoja katika kuangalia namna ambavyo wanaweza wakafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu tunaona kabisa kwamba kuna wakati fulani hawafanyi kazi kwa pamoja. Na hili ni hitajio letu la makao makuu kwamba migogoro ile ya mikoa imalizwe ndani ya mikoa. Tumewaelekeza wamalize na waniletee mrejesho kwamba wamemaliza tofauti zao.
Au wamalize tofauti zao, anasema Alhaj Nuhu Ibn Jabir Ibn Mruma. Je, wakishindwa?
Viongozi wakuu wa mikoa wakishindwa kumaliza tofauti zao wao wenyewe kwa wenyewe, BAKWATA makao makuu itaingia kati. Ikiingia kati, ima kuondoa wote au kuondoa baadhi ambao wanaonekana ni matatizo na kuwapa fursa wengine ambao wana uwezo wa kusimamia Waislamu katika mikoa hiyo. Kubwa zaidi, kila mmoja aheshimu nafasi ya mwenzake kikatiba, na kila mmoja aidha kateuliwa au kachaguliwa kwa nafasi yake, lakini maelekezo ya kazi zake anatakiwa kufanya yanafahamika. Lakini shura katika jambo ni jambo muhimu sana. Sio kila kiongozi anafanya jambo analotaka yeye peke yake.
hali ya kuwa wako viongozi wengine wanapaswa kushirikishwa. Ni jambo la muhimu sana, na nidhamu ichungwe kwa viongozi wote wa juu na wakati. Kiongozi wa juu aheshimu wa chini, wa chini aheshimu wa juu, na alimuhimu kila mmoja afanye kazi kwa mujibu wa taratibu.
Katika siku za karibu kuna mgogoro mwingine ambao makao makuu BAKWATA wameushughulikia na kutatua na kutolea maelekezo.
Kule Katavi ambapo baadhi ya viongozi wamejiuzulu, mwenyekiti wa halmashauri kule na baadhi ya wajumbe watano.
Yallah, wamejiuzulu. Sasa nini kinafuata, Mheshimiwa Katibu Mkuu?
Tunaridhia kujiuzulu kwa viongozi, japo tuliwasihi kwamba watuambie matatizo ni nini, lakini katika kipindi hiki ambacho wamejiuzulu na hakuna uongozi, tunawapa maelekezo viongozi wale wa mkoa kujaza nafasi zile, kuwapa nafasi Waislamu wengine kujaza nafasi zile ili kutumikia Waislamu katika nafasi hizo, kwa sababu kama viongozi watano halmashauri wanajiuzulu, ni dhahiri kwamba kutakuwa na gap kubwa, quorum inaweza isitimie katika kupitisha mambo katika vikao. Kwa hiyo na wao tumewaandikia barua ya kuwapa ruhusa ya kujaza nafasi hizo.
Pamoja na hayo mengi uliyoyaeleza, je, kuna mengine unataka kusema kwa Waislamu au viongozi wa Waislamu?
Lakini pia yapo marekebisho mbalimbali ya makatibu hasa wa wilaya mbalimbali ambao tunaendelea nayo. Tutaendelea kuwajuza kadri muda unavyokwenda. Hii yote ni katika kuboresha na kuimarisha utendaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na kuitafsiri kwa vitendo kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana ya jitambue, badilika, acha mazoea, BAKWATA mpya.
Wapendwa watazamaji, ni Katibu Mkuu Alhaj Nuhu Ibn Jabir Ibn Mruma. Ni kuelekee pia kwa swali adhim dogo lakini ambalo linashika sehemu muhimu sana. Mikoa, wilaya, kata, misikiti, kuna mivutano, katibu, mwenyekiti, shekhe na kadhalika, imamu, vitu kama hivi. Una lipi la kuwaambia kwa leo, Sayyidi Habibi?
BAKWATA Taifa tunafanya kazi kwa kushirikiana, Mheshimiwa Mufti, mwenyekiti wa halmashauri kuu, katibu mkuu na viongozi wengine, tunashirikiana kushauriana. Kwa nini viongozi wa mikoa wasiwe pamoja? Mwenyekiti, Mheshimiwa Shehe wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, kama hawakai pamoja, hawafanyi kazi pamoja, maendeleo katika mkoa huu hawezi kuwepo. Lazima kuna shida hapo. Tuwasifu baadhi ya mikoa ambao unamuona akiwepo mwenyekiti, katibu utamuona na shehe utamuona, wako hivyo. Mfano mzuri, sitoi mfano mbaya ukasema labda navutia, lakini ukienda kule Kilimanjaro utakuta Shehe Mlewa mwenyekiti wake Saadi, katibu Lema wako pamoja. Ukienda kule Mwanza Sheikh Kabeke akiwa mbele unakuta katibu wake Chanila yuko nyuma, lakini Mzee Moshi yuko karibu naye pia. Kwa hiyo unakuta ukienda kule Arusha utakuta katibu yupo shehe wa mkoa Shehe Shabani hafanyi jambo bila kushirikisha katibu wake, unakuta mwenyekiti wake na kadhalika, wanakwenda vizuri. Alimuhimu katika sehemu kama zile maendeleo utayaona, lakini kuna sehemu zingine matukio yanatokea, hata hafla zingine mwenyekiti wa mkoa hajui, shehe wa mkoa hajui, katibu wa mkoa hajui, kila mmoja anafanya jambo lake. Unajenga mkoa au unaupasua mkoa?
Anauliza, unaupasua mkoa? Anakuuliza wewe Mheshimiwa Katibu. Sasa katika hili ni nani anawajibika kuliweka jambo sawa huko kwenye mikoa, wilaya au kwenye kata?
Viongozi wa mkoa wenye viti ambao ni mashehe wa mikoa, ukiruhusu hiki kitu kikitendeka katika himaya yako, baadaye utakuwa unalaumiwa wewe kama shehe wa mkoa ambaye ndo mwenyekiti wa baraza mkoa. Viongozi wengine wote lazima waheshimu kwamba wewe mwenye shehe wa mkoa ndiyo mwenyekiti wa baraza mkoa. Kama viongozi wana shida wengine, basi ni kiasi cha kuangalia namna gani tunaweza tukafanya ili waendane na kasi yenyewe.
Umesema vema, umenena vema, lakini al-akhi al-karim, je, inakuwaje Pale atakapokuwa mzalishaji wa hiyo migogoro mwenyewe ni shekhe huyo wa mkoa ambaye ndiye mwenye kuwajibika kuweka mambo sawa.
Kama tatizo liko kwa shehe, sasa hiyo ni shida nyingine. Alimuhimu kaeni pamoja, jadilini pamoja na mambo yatakwenda. Mkimtanguliza Mwenyezi Mungu hakuna litakaloshindikana.
Sayyidi Habibi Alhaj Nuhu ibn Jabir ibn Mruma Ashighatini Almwangawi, ukiwa kama katibu mkuu na mtendaji mkuu na mambo yote ya BAKWATA nchi nzima yanakutana kwenye meza yako hiyo adhim. Sasa nipe picha, nini unapokea kutoka mikoani, taarifa gani na unaziweka kwenye uzani na kipimo gani taarifa zinazotoka kwenye mikoa mbalimbali?
Mkoa fulani unakuletea mpango mkakati na kukuomba kusaidia katika kurahisisha mpango mkakati wa jambo fulani. Mkoa mwingine unakuletea majungu kila siku, huyu anamshtakia huyu, huyu anamshtakia huyu. Ukiuliza hata kiwanja cha zahanati hakuna, kiwanja cha shule hakuna, hakuna maendeleo hata kidogo, hata ofisi wengine hawana,
Hapo na kuomba urudie tena, rudia tena kabla hujaendelea, maana kuna mambo ni lazima Mheshimiwa Katibu Mkuu uyasisitize.
hakuna maendeleo hata kidogo, hata ofisi wengine hawana. Ifike mahala tujitathmini sisi viongozi wa mikoa wengine tulionao. Je, tunapoona leo hii Mwanza wanapiga hatua katika ujenzi wa vituo vya afya, tunapoona mfano Kagera wanajenga vituo vya afya, na sasa hivi Kagera pia wana mradi mkubwa sana wa biashara pale. Tunapoangalia kule Katavi, maendeleo yote yanayoendelea pale. Je, hii mikoa mingine, je, wewe unaripoti nini? Unaripoti majungu? Unaripoti migogoro? Shehe kafanya hivi, katibu kafanya hivi, mwenyekiti kafanya hivi. Huo muda sisi sasa hivi hatuna wa kuvumilia viongozi ambao badala ya kutuletea mipango ya maendeleo wanatuletea mipango ya majungu. Mheshimiwa Mufti alishasema fitina hazipo wala hazina nafasi. Kila mmoja awajibike katika nafasi yake, tufanye kazi. Tumesoma na maelekezo mengi, kozi nyingi zimepita, semina nyingi zimepita, watu wamesoma kuhusu uongozi. BAKWATA Online Academy imepita, wengine wamemaliza moduli 3 4 mpaka leo, lakini hujabadilika.
Una ujuzi we mwenyewe unajiamini. Sasa ni lipi lifanyike mheshimiwa ili twende mbele?
Lazima athari ya masomo ya semina zilizotolewa mbalimbali ionekane, uige hata kwa wenzako kwamba wenzangu wanafanya nini na mimi nifanye nini. Kuna mikoa hapa hata hati ya kiwanja hatuoni hata moja. Kuna mikoa mingine kila siku tunagombana hapa na saini hati mpaka mkono unauma, lakini kuna mikoa mingine hata hati ya kimila haina, hamna. Sasa mikoa hiyo wanafanya nini viongozi hao? Kwa kweli inabidi tujitathmini, tuangalie, je, hapo tulipo tunafanya kazi ya Waislamu au tunafanya kazi ambazo ni za kwetu binafsi? Je, na tutakubali kwa masuhulia mbele ya Allah kesho kwamba tulipewa nafasi za uongozi na hatujazitumikia vizuri? Kwa kweli tuondoke katika dhima hii kuhakikisha kwamba lile ambalo ni jukumu letu na tunaloliweza tunalifanya hali ya kuwa sisi tuko hai na tuna afya.
Na mimi binafsi Harith Othman Kusa napaswa kujiuliza, je, na mimi natekeleza majukumu yangu? Je, siwi kero kwa wengine kwenye utekelezaji wa majukumu yao? Je, sibebi majungu na makapu ya fitina kila siku kumpelekea huyu na yule kiasi cha kuvuruga kazi na utekelezaji wa kawaida wa baraza? Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisiyi Aliranjiyi Alubayudi Alusongwi Alqadiri Alazhari. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.